Lakini kwa sababu watu wa Kirinyaga wako hapa, naomba ruhusa niseme moja mbili, senior counsel. Moja mbili tu. Yeah. Mimi lazima niseme haya, nataka kusema wazi. I like talking the truth. Hiyo ndio hali yangu. And ever since I joined politics, I always speak the truth. Riggy G came after me and took over. Unajua nyinyi watu wa mlima, kama mngesikia Uhuru Kenyatta wakati ule, hatungekuwa na hii tabu. Hiyo ni kweli. Hata kama mmekataa kusikia, hiyo ni kweli. Na unajua matokeo ingekuwa buy one get one free. Raila angekuwa president na leo Martha Karua pia angekuwa president. Ama ni aje? I think sometimes it's good to listen. It's good to listen. And I come here as a friend. Mimi nimezaliwa hapa Nyeri. Nyeri, Kiganjo. So I have some honor and respect for the people from Mlima. Lakini niseme hii, na kabla sijasema hiyo, nataka kumkosoa President Uhuru kidogo pia. Kwa sababu nataka niseme ukweli. Wale watu wanatusumbua kwa ODM, yeye hao walikuwa watu wake, hao watu wake kwa ODM. Siku hizi wanasema Uhuru ametupatia pesa, na hao ndio walikuwa watu wa Uhuru zaidi. Please smoke them out because they are spoiling your name. Na wanajulikana. Wanajulikana. Me, what I want to say is this. Raila Amolo Odinga told people in ODM ya kwamba mwache kuzungumza mambo ya two term. Alisema wazi ya kwamba hakuna mambo ya two term. Lakini kuna wafanyabiashara wengine kwa chama chetu wameingilia hii mambo ya two term. Nataka kuwajulisha ya kwamba juzi tumekuwa kule Mombasa, karibu Kenya nzima is one term. Kenya nzima is one term. Na hapa Kirinyaga mko nini? Sijasikia. Sijasikia. Ama hiyo ni story? Hiyo ni ukweli? Hiyo ni ukweli? Mimi naomba Kasongo, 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 but you must know also is a very strategic politician. Aliingilia chama cha Jubilee, sasa ameingilia chama cha ODM. Amenunua chama cha ODM kwa wenzetu, lakini sisi tunasema hatachukua ODM kamwe, hawezi kuchukua. Na naomba wakati huu we must make the life of Kasongo very difficult. Msikubali alale, msikubali alale. Wangapi wasema Kasongo halali? Wangapi wasema Kasongo halali? Na kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Pale Kasongo alitoa ahadi kwa Raila Amolo Odinga, the 10 point agenda, hajatimiza hata moja. Nyinyi aliwapatia ahadi, hakutimiza. Nyanza ametoa ahadi, hajatimiza. Therefore we are saying with one voice, Kenya must change. We must have a transformation in this country, and for that to take place, Kasongo must go. Kasongo must go. Na ni one? Ni one? Unaona hii kidole yangu ni one? Asante sana.